Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Nimetoka kuletea story kutoka kwa Mange Kimambi kwamba bwana, siku ya jana kuliweza kutokea kiugomvi kati ya Zuchu pamoja na mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akamfokea Zuchu tena mbele za watu. Unaona bwana, kitu ambacho kiukweli watu wengine wamesema kwamba ni sawa kwa mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati, kuna vitu ambavyo unaweza kumkosea, kukoseana kupo. Kwa mtu akapanic akazungumza kwa sauti. Unaona bwana kwamba ni situation ambazo zipo, japo kuna wengine ambao wanaona sio sawa na nini. Kwa manake watu wakaanza kuuliza kwamba kwa nyie mnataka kusema kwamba waga hamkoseani? Na je, mkishakoseana ni kuchekeana au kuna kupandisha sauti na vitu kama hivyo? Kwa hiyo ilitokea situation kama hiyo. Diamond Platnumz kumpandishia sauti Zuchu. Na binafsi nika dhani kwamba Zuchu asingekuwepo kabisa kwenye ile shughuli ya Haji Manara. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Zuchu hapa aliweza kutoonekana kwenye shughuli ya Haji Manara kule kwenye ukumbi. Lakini kwenye after party alikuwepo na alikuwa na enjoy na Diamond Platnumz hivyo. Inaonekana baada ya kutoka sasa kwenye after party nadhani ndipo alipoenda kufokeana na vitu kama hivyo. Sijui alikoseana nini, sijui, lakini Mange Kimambi ndo anasema hivyo. Sasa hapa kuna video ambayo bwana imeweza kupostiwa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa na enjoy. Yakaja akasema kwamba sasa nimeelewa mbona Zuchu hakuonekana kwenye ukumbi ila kwenye after party akaonekana, aliogopa vazi la Hamisa na Alia. Yakaja akasema Hamisa naye ni ushuzi gani pita hivi wewe. Anasema na lile kalio lake feki linakutetemesha nini? Yakaja akasema feki lake kwani shida iko wapi? Yakaja akasema kwamba alikuwa na shoot video dia. Kwa sababu kwamba Hamisa Hamisa ninakwaza maisha yeko yote ni fake, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa ni nani? Alafu kama haujui kitu naomba usiseme aisee. Yakaja akasema kila mtu anajua anavyoishi jamani, na kikubwa mkono uende kinywani. Sasa tusipate tabu na maisha ya mtu. Anasema kwamba ila pamoja na ufeki wake jamani, wengine hatujui hata tutafikaje alipofika Hamisa Mobetto, kuanzia ubarozi, nchi alizofika na watu waliokutana nao na kuendelea. Sema nini? Anasema kwamba ishi kwa uwezo wako. Yakaja akasema mwacheni Zuu wangu jamani. Kwa sababu kwamba kwani mavazi akitaka si anavaa tu. Kwani anamshinda, pesa si anayo. Anasema kwamba alikuwa na shuti na yeye anasema kwamba si wa kwenda kwenye mapati kwa kukurupuka. Yakaja akasema pia kwamba sema sasa wewe Hamisa Mobetto kaenda nchi nyingi sawa. Sasa aliyekwambia Zuchu akamkimbia Hamisa Mobetto ni nani? Na wakati alikuwa location. Yakaja akasema kwamba hapana, alikuwa busy na kushuti hiyo day though. Mwingine pia akaja akasema ila Diamond kwa Zuchu ametulia sana ise. Anasema kwamba hakuna mimba za hapa na pale. Sijui Zuchu kamfanyia nini huyu mkaka, maana tu kwenye akitoka kila mwaka mimba, kwamba kwenye alikotoka kila mwaka mimba. Kama sio mimba ni mke mwingine. Naona bwana, so huyu hapa anasema kwa Zuchu Diamond Platnumz ikatulia sana mpaka anawaza kwamba sijui amempa nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa mimba apate wapi na mayai alishakaangia chipsi. Anasema kwamba hebu tulia bwana, we mgeni wa Insta nini? Kwa sababu kwamba wewe umfahamu wewe, so tulia hapo hapo. Diamond Platnumz anatumia P2 atakuwa. Akaja akasema kwamba yani hapa bado ndoa, Zuhura au mke halali wa bwana Simba. Anasema wangapi wanasubiria ndoa jamani, au mna mashaka? Akaja akasema kwamba tuendelee kuota, domo hawezi kuoa huyu, niko pale nimekaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kipenzi wetu hao, vipenzi wetu hao, piga kelele kwa Simba na Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba leo nimemzingatia Zuchu, Kumbe ni mzuri sana ise. Kwa sababu kwamba sasa ndo aunyali mkono wa mwenzie hivyo, wakati yeye bado alikuwa anataka kumshika, sijapenda. Yakaja akasema kwamba bado ile asema kwa sababu kwamba kama unaipenda hii kapo ya Diamond na Zuchu like hapa. Kwa sababu kwamba Dodoma weekend ndo hii, weekend inataka company, kuna kama uko Dodoma njoo DM, okay. Yakaja akasema tunawapenda sana. Yakaja akasema kwamba kama unaipenda kapo ya Zai na Manara like hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpaka waseme Zuchu watu wengi anawaumiza, wanamchukia bila sababu. Na mshangaa Paula na Kajala Masanja kumchukia Dazu. Anasema hata hawampunguzii kitu, ndo kwanza magoma yanapasuka na anauza na nyota inawaka. Akaja akasema Fidodido mbili zimemnyamashisha Fidodido ya mwenzao wa Marekani. Sijui ana maana gani wewe. Yakaja akasema wataachana tu. Yakaja akasema kwamba mama mkubwa, hiyo ndiyo kitu unataka wengine. Anasema bodaboda wako hawajawahi kuacha. So, mwingine pia akaja akasema kwamba lakini si yuko single ama vipi? Mwingine pia akaja akasema wananchi wanaachana lini hawa? Kwa sababu kwamba Omari wacha mashisha ise, kwa sababu kwamba watu wana enjoy. Mwingine pia akaja akasema more life to them. Mwingine pia akaja akasema kiukweli mimi nawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nimetoka kumwangalia Alia, nimegundua wanaume hawajui wanataka nini yani. Akaja akasema njoo nikupe connection za warembo mikoa yote na video za kikubwa.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.